Mbona unalala mpaka sasa hivi?
Najisikia vibaya.
Sikiza nikwambie, hii nyumba hainaga pepo la maradhi. Kama unakuja na pepo la maradhi, unapoingia na kuvuka kwenye geti hili, inaishia huko huko. Unasikia? Umenielewa eh? Kama unajihisi unaumwaumwa na huwezi kufanya kitu chochote, nenda kafungashe kilichokuwa cha kwako humu ndani na uondoke. Sawa?
Sawa mama, nitajitahidi kufanya kazi kadri ya uwezo wangu.
Aha, hicho ndio ninachokipenda. Naomba ufanye kazi zangu zote leo. Uanze kusafisha glass, microwave, kao na kila sehemu iliyokuwa hapa na majiko na kila kitu, sawa eh? Umenielewa? Haya. Unajua maana yake? Faster.
Samahani kwa kukusumbua.
Bila samahani.
Tunaweza kuzungumza kidogo?
Haina shida, tunaweza.
Nadhani umepita muda mrefu sana kati yangu mimi na wewe. Sidhani kama itakuwa ni vyema mimi muda mwingine kuruhusu kutokuwa pamoja na wewe. Sikiliza Leta, mimi nadhani ni kiasi gani unatambua kwamba mimi nakupenda sana na nakuhitaji sana katika maisha yangu. Nakuomba Leta, japo unikubalie tu leo kwa mara ya kwanza.
Tom, wewe umekuwa mwema sana kwangu na nakuchukulia kama mtu mtakatifu na asiyekuwa na dosari kabisa. Na sio kama sikupendi, ila nahisi kama kuwa na wewe nitakukwaza kwa sababu mimi na wewe hatuendani kabisa kitabia.
Niko tayari kufuata chochote ambacho unahitaji kiendane mimi na wewe. Niko tayari.
Jason, kwa nini umeamua kuondoka ofisini?
Imenibidi nifanye hivyo.
Na umeenda wapi sasa?
Nataka ni switch na yule manager wa hoteli yetu ya Kigamboni. Maana siwezi yani nikaona vitu anavyofanya mama.
Kwa nini umeamua kuondoka lakini?
Yaani mama bado anatembea na vijana wadogo, alafu mimi nakaa naona. Ananivunjia heshima ofisini, mimi siwezi kabisa.
Asa, madam umemwambia?
Hajui, na sitaki ajue.
Mnataka nisijue nini? Na wewe cha umbea. Unasubiri nini hapo? Kwa nini umeondoka ofisini bila taarifa?
Imenibidi nifanye hivyo.
Unadhani uko sahihi? Kwa sababu bado utaendelea kutumia jina la familia hii hii.
Mama serious, siwezi nikakaa nikavumilia kuona vitendo unavyofanya. Mama siwezi kabisa, I can't take it.
Sikiliza nikwambie Jason, mimi ni mwanadamu, nina hisia kama watu wengine. You understand my son?
Mama, I do understand my hisia. Lakini mama mimi siwezi. Yaani ndio maana nataka niende ofisi yetu ile hoteli yetu ya Kigamboni. Mimi mama siwezi. Yaani nikae nione unakuwa na vijana watoto wadogo wenye umri kama wangu. Mama serious? Ah, mimi siwezi. Na mama chingine, kama ulikuwa unataka mimi niendelee kubaki ofisini kwako, mama ungeacha hiyo tabia. Kwa nini unakuwa na tabia hiyo mama?
Ingia. Kwa nini umemwambia mwanangu mambo yangu?
Hapana madam, mimi sijaonana na Jason hivi karibuni.
Ina maana wewe ni bingwa wa kuongea umbea, sio? Ndio maana yale unayoyaongea yanakuwa yanakushinda.
Hapana madam, sio mimi, labda ni mtu mwingine.
Sasa Chris, nataka nikwambie, iwe hii mara ya kwanza na ya mwisho. Ukija ukirudia tena, utakusanya kila kilichokuwa chako ndani ya ofisi hii uondoke. Sawa? Potea, toka nje. Unielewi?
Sasa ndugu yangu, kitu hiki hapa hiki kama unavyokiona au vipi? Tafute tu mteja tukakisukume ili baadaye tumfuate Lisa.
Hilo jambo la maana. Kwa hiyo tunarudi naye kabisa wewe na
Wewe mambo yako haya. Sasa tunaye vipi? Hebu tuangalie kwanza na kiasi ambacho tutakipata. Kama tukiusukuma vile vya kutosha tunaweza tukarudi naye, ila inategemea na jinsi mteja atakapo inunua hiyo. Si umeshanielewa?
Sawa. Wazo zuri. Kwa hiyo tunaiacha kabisa au tunaenda na mashine?
Hiyo mambo yako ndio maana hata siku hiyo tutaka tufeli hivyo hivyo. Umeelewa Adam? Sasa tuachaje mzigo hapa? Wewe maisha sasa hivi unaweza kumuuzia mtu mbuzi kwenye gunia. Wewe unaweza kuacha mzigo ndani afu ukaenda kwenda kuuza nini sasa kumbe?
Sawa, wazo zuri mzee.
Mbona kitu kabisa hivi? Epo mzigo hapa.
Fresh sio mbaya, wazo zuri pia.
Lisa, wewe unalala nini? Hivi umesikia hapa ni rest house hii ya kulala, wewe umeambiwa ulale hapa. Mungu anashindwa kufanya kazi, unanionea unanichukulia poa.
Karibu mzee.
Ah, shukrani.
Jason.
Niambie Tom.
Shwari mwanangu Jason. Niambie.
Ah. Hivi unajua Tom, toka nimerudi mimi na mama hatuna mahusiano mazuri kabisa.
Kwa nini unasema hivyo?
Yaani mamangu anapenda sana kuwa na mahusiano na vijana wadogo, yaani watoto wadogo wadogo yani. Hili swala linanikera mimi yani.
Jason, huu ni mtihani. Tena mtihani mkubwa sana. Ukizingatia wewe ni mama yako na wewe ni mtoto, utabaki kuwa mtoto daima. Wewe unavyodhani ni rahisi kuja kukuelewa wewe kirahisi kama unavyodhani?
Mimi ndio maana nimekufuata wewe Tom, rafiki yangu. Japo nipate ushauri kuhusu hili jambo.
Huu ni mtihani. Ila mimi ushauri wangu labda nikushauri kitu kimoja. Ninachokiona ni vyema ukakaa na mama chini, ukazungumza naye kiutaratibu. Ina imani itafika siku atakuja kukuelewa.
Ya, tofauti na hilo, kitu kingine mama hataki kabisa kumsikia baba wala kurudiana naye. Yaani hataki, Nataka tu kuwa na hivyo hivyo vijana wa yani vitoto vyake.
Kwani ulishawahi kumfumania ama ashawahi kukuvunjia heshima hata siku moja?
Never. Haijaitokea.
Basi mimi nahisi fuata ushauri niliokupatia.
Sawa, tajaribu kuongea naye. Vipi shemeji lakini?
Mama Eri.
Pale mlipokuwa mnaishi kanisani nasikia wote nyinyi mmeondoka.
Ni stori ndefu anko, acha tu.
Mbona uko hivi?
Yaani mwili wangu wote unaniuma, nasikia maumivu mwili mzima.
Eh? Una joto kali? Uliwahi kupima malaria? Eh? Basi wacha mimi nikumenyee chungwa ule upate nguvu nikupeleke hospitali.
Yaani mzee, mimi nijua hapa tunaweza tukapata hela, lakini mambo ndio yale yale mzee.
Bwana wewe. Tatizo lako leo una haraka sana kama unaoga nje ndugu yangu. Mzigo tunao ndani. Hebu jaribu kuwa na subira basi. Muda wote na saa yote tunauuza, mteja akitokea kesho tunaenda tunasukuma au vipi bwana? Tunaenda kumcheki Lisa. Unakuwa na pressure ya nini mzee?
Sawa, mimi sijakataa, lakini mzee, kwa sababu vitu mimi naongea ukweli lakini. Wewe Max. Wewe umetoa laptop? Umehamisha?
Wewe ni bwana, acha basi masiara. Mimi nishachoka huyu. Alafu mimi sipendi masiara kwa mengine msitaki bwana.
Masiala vipi babu, laptop hamna, unasema masiala vipi? Au wewe umehamisha? Ulihamisha? Ha?
Mimi masiara yote mama kunizingua kistaili bwana.
Hamna laptop babu.
Adam wewe.
Si kwa hapa mzee, wote tumeweka hapa jana au?
Adam wewe. Hayo masiara unaoita wewe unajua? Hayo masiara ndugu yangu haya. Eh? Na maanisha humu ndani kuna watu wanaingia au sikuelewi.
Alex, unavyonihukumu hivyo unakosea. Ushanielewa? Kwenye mambo ya wizi wenyewe unajua mimi nilivyokuwa mwoga kwenye mambo hayo. Sasa mimi nianze kukuzunguka wewe ili iweje? Eh? Kwa nini mtu ubaki mpaka nikuzunguke hivi?
Inamaanisha kwamba kuna mtu anaingia humu ndani au vipi yani? Eh?
Sasa hilo ndio tushauriane.
Haiwezekani mimi tunaishi humu ndani bwana Adam, afu mwisho wa siku unaambia kwamba laptop haipo, mimi sikuelewi, alafu tumehangaika mwenyewe unajisikia tumepambana kuipata ile laptop. Sasa nakuaje mzigo tumeweka hapa sasa unaniambia mna kuna mtu ameingia ndani humu au vipi?
Sasa hilo ndio la kudiscuss, ujue issue imeenda wapi. Wote si tuko hapa. Tunaishi mimi na wewe hapa, sasa nani amechukua laptop?
Lisa. Lisa. Vipi?
Najisikia vibaya sana anko.
Ni homa kali sana. Wacha nikuletee vidonge. Nani? Sasa Lisa, hebu ngoja kwanza, nyanyuka eh? Nyanyuka kwanza. Nyanyuka. Sasa maana daktari amesema ukila hivyo vidonge hivyo homa itapungua kidogo.
Sana vijana. Mmesema mmetokea wapi?
Ah, si natoka Yombo Vituka huko.
Yombo Vituka. Okay. Na Lisa ni nani wenu?
Alisa mdogo wetu kabisa.
Ndugu yenu kabisa?
Kabisa.
Ah, ni vizuri sana. Lisa ni msichana mzuri, tunaishi naye vizuri tu sana hapa. Hana matatizo. Basi ngoja nikamwite.
Sawa, tunashukuru. Nazo anaonekana mcheche. Lazima alivyotupokea hapa.
Si kitu moja ndio. Usiamini mtu kwa macho. Mimi kuna kitu.
Sio ndio pia.
Halo. Ndugu zake na Lisa. Ndugu zake kabisa kabisa. Na uhakika yani hawa ndo watasaidia kabisa jinsi ya kumpata Lisa. Wala usiwe na wasiwasi, mimi nitajitahidi wasiondoke. Nitajitahidi kuwadanganya wasiondoke. Sawa. Usiwe na wasiwasi. Sawa sawa. Sawa. Sawa sawa. Samahani sana nimewaweka.
Hamna.
Kuna kazi kidogo nilikuwa namalizia. Nimesahau hata sijui mnakunywa nini maskini mimi. Yaani nimewapokea vibaya wageni. Mtapendelea kinywaji gani?
Mama, hapana mama, tuko vizuri.
Hata maji. Tieni riski nyumbani.
Ah, mama, kwa sababu sisi tumekuja kumwangalia Lisa hapa. Kama hayupo basi twende tuwahi, kuna tutaka tumuwahi mbele.
Yaani mje tu ndani muondoke bila hata kuweka riski jamani, suna. Hata maji. Basi ngojeni niwaleteni hata juisi wanangu, sawa?
Rita, ina maana ndo umegairi kabisa kuendelea kuishi na mimi humu ndani? Hivi hujagundua kwamba mimi na wewe huwa tunaendana kabisa kuishi humu ndani?
Sijakataa Tom, lakini tusilazimishe. Amini humu ndani tukikaa mimi na yeye tutaweza kuwa na furaha kabisa.
Furaha ipi ambayo wewe unaitaka tena? Mbona furaha ipo tu na itaendelea kuwepo. Kikubwa wewe ukubali basi, tuendelee kuishi pamoja Rita.
Mimi sio mwanamke wa kutulia kama nilivyokuambia Tom. Hebu jaribu kunielewa basi.
Rita, sikia, mimi nakuomba. Sawa? Naomba uendelee kuishi na mimi humu ndani. Naomba tu tuanze maisha mapya na kila kitu utakiona kitakaa sawa. Na utagundua maisha mapya mazuri mengine.
Tom, kukaa hapa na wewe siwezi. Ila nitakuwa nakuja kukuona kila siku na wakati wote utakaponihitaji. Amini sisiwezi kukuangusha, sawa?
Bahati, inanishangaza sana kuona watu, kila mtu anazungumzia kuwa mimi eti mtu mzima napenda mahusiano na vijana.
Madam, mbona ni kawaida sana. Naye pia ni binadamu na unahisia kama mtu mwingine. Mimi sidhani kama kuna kitu cha ajabu hapo.
Kwa wanaume wao ni sawa, lakini sisi wanawake tukifanya tunaonekana tuna makosa. Hiki kitu kinanishangaza sana.
Mimi nina hisia kama watu wengine, nahitaji kupendwa na kupenda. Na isitoshe nataka watu wote waamini kuwa hata watu wazima wanahitaji mapenzi kama vijana.